Anamuita Yesu. Lakini kumbuka, kwa mara ya kwanza alikuwa yuko kando ya njia.
Amen.
Inawezekana huko unalia unasema, Mungu naomba unisaidie, lakini bado hauko karibu na hii njia. Maana Biblia inasema, Kristo anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba pasipo mimi. Inawezekana umefikiri kwamba labda njia ni kuabudu tu, labda njia ni kwenda kanisani tu, na wengine wamekaa kwenye mwavuli wa kanisa, lakini Yesu hawanaye ndani. Na kwa sababu Yesu Kristo hawanaye ndani, bado wameendelea kukaa kwenye migandamizo, wameendelea kukaa kwenye mateso, kwa sababu walionaye siye Yesu. Wanayo dini, wanayoabudu ambayo wanaabudu kila siku, lakini huyu ambaye ni njia ya kweli na uzima hawanaye ndani.
Ndio.
Sasa sikia nikwambie, yule kipofu alipokuwa ameketi kando ya njia, kama vile ambavyo wengine wako kando ya njia mpaka leo, lakini bado wanahitaji msaada. Yesu Kristo aliposikiwa anapita na kipofu yuko kando ya njia, alipokuwa amesikia anamuita, anasema Kristo mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Yesu Kristo akamwambia inuka, akatoka kando ya njia akaja kwenye njia. Alipokuwa anakuja kwenye njia, inaonyesha namna ambavyo alikuwa amekwisha kumwamini, na ndio maana akatoka kando ya njia. Hakuogopa makutano kwamba watamkanyaga au itakuweje. Akajua mimi ni kwenda kwenye njia tu ambayo ndiyo Kristo. Wewe unaweza ukasema ile njia ni njia gani? Lakini njia ni kumwamini Yesu Kristo, ndiyo iliyomfanya yeye kuwa salama, kuwa na uzima, kwa sababu alijua. Alipoelewa akaamua kutoka. Ile njia ilikuwa inaonekana ni njia ya kawaida, lakini njia ambayo nimekuletea jioni ya leo ni njia ambayo italeta uzima ndani yako.
Amen.
Naomba nikwambie jambo moja. Kuna uwezekano umekuwa unasikia habari za Yesu Kristo kwa muda mrefu na mateso yamekuwa yakikuandama, lakini zile kelele ambazo kipofu alikuwa anapigiwa na wewe umeendelea kupigiwa, umeendelea kushawishiwa, umeendelea kuambiwa. Na kuna wengine anasema kwamba nataka kuokoka, lakini sasa mume wangu bado hajasema, nitakubalije kuokoka mume wangu hayupo? Na mwingine anasema oh, mwanaume anasema oh, mpaka nikakae na familia tujadiliane, tukubaliane, then niende nikaokoke. Sasa sikia nikwambie jambo moja. Wokovu ni wa mtu mmoja. Wokovu ni wako peke yako. Na ndio maana hata magonjwa unapoyapata, kipofu aliyapata yeye mwenyewe, wazazi wake hawakuyapata magonjwa. Mume wako atapata ugonjwa peke yake, wala wewe utapata magonjwa peke yako, na mateso yatakuwa ya kwako peke yako, kama ilivyo wokovu ni wa mtu binafsi. Hiyo kelele ambayo unaisikia na hayo maneno ambayo yanasemwa yanakushawishi, wanakuambia okay, hamna kuokoka duniani. Nataka nikuhakikishie kuokoka kupo, na ndio maana tuliookoka tupo, tunaendelea kudunda na Yesu Kristo, tunatembea, tunajua tunayo uhai. Mateso ambayo unayapata ni kwa sababu uko kando ya njia, uko mbali na njia ambayo Kristo ameileta, hii njia ya kumwamini yeye. Mateso ambayo unakutana nayo yamekupeleka mbali kwa sababu uko mbali, uko mbali.